Sisi ambao tumeichagua kuizungumzia huwa hatuchoki kila siku kuizungumzia. Karibu sana kwenye Mpenja TV. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange, nyuma ya kamera ni Lugeda Pablo. Leo nipo maeneo ya kituo cha mabasi cha Segerea. Lengo kuu la kuja huku ni soka na wanasoka. Nimekuja kuwafata wanasoka waweze kuzungumza yale ya kisoka. Na leo nimekuja kuwapa changamoto. Tunajua hii ni Januari, watu wanakuwa na mambo mengi, kuna mambo ya ada, watoto kurudi shule, kulipa kodi, lakini haitoshi kusema kwamba wanasoka wamesahau mambo yao kuhusiana na swala la soka. Nimekuja kuwauliza swali, je, wanafahamu ni mchezaji gani ambaye alipachika bao katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza kabisa? Tabata Segerea pewa nguvu kubwa sana ya kutosha na K4S Security. Bwana, hawa ni mabingwa wa ulinzi Tanzania nzima. Kwa ulinzi wa mali na mtu binafsi watafute K4S Security. Lakini pia Mpenja Barbershop wanatupa nguvu kubwa sana. Hii ni saruni bora kabisa ya kiume, naweza kukupa wewe muonekano wako uwe nadhifu na mtanashati. Nipo Tabata Segerea, tuwafate mashabiki na wapenzi wa soka watuambie wana nini cha kuzungumza. Je, watanipa jibu sahihi? Twenzetu. Bwana, mambo vipi?
Shwari brother, vipi yani?
Wanakufahamu kama nani hapa?
Wanijua kwa jina za Chief.
The Chief.
Yeah.
Bwana The Chief, wewe si unafuatilia mpira?
Asoki vile sana.
Lakini uwanja wa Mkapa si unaufahamu?
Yeah, naufahamu vema kabisa.
Hapo mwanzo ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa.
Yeah.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Pale katika uwanja wa Mkapa ambao zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa, mchezaji gani wa kwanza kufunga goli kwenye uwanja ule?
Mchezaji wa kwanza mbona mkumbuka kufunga goli? Da, huo mtihani brother.
Mtihani.
Mtihani.
Wewe umfahamu?
Simjui brother.
Umfahamu?
Simjui, labda atakuwa kipa huyo.
Atakuwa kipa?
Yeah.
Kipa wa timu gani?
Wa Simba Manula.
Nani huyo? Manula ndo mchezaji wa kwanza kushinda goli.
Yeah, Manula.
Manula kumbe ndo wa kwanza kushinda goli pale.
Yeah, Manula.
Ule uwanja wa Mkapa zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu ni yupi mchezaji wa kwanza kupachika goli kwenye uwanja ule?
Da, hapo ndugu yangu, hapo kuhusu masuala ya mpira kufuatilia kwenye magoli, ndugu yangu nitakudanganya. Yaani kuhusu magoli, yani uwanja wa kwanza kupachika. Hapo bwana mimi nitaongea uongo, maana mimi mpira sio kivile, yani sio shabiki wa mpira kivile. Yani mimi mpira kwangu kama nani yani. Yani kama nikisikia watu wanacheza kama hivyo ndo nafuatilia naona nani kashinda hivyo, lakini sio kwamba mtu kwamba kupenda mpira ile ndani ndani, sio kivile. Yani labda ukija kwenye masuala ya muziki, entertainment huko ndo kidogo ndo nilipo mimi, lakini kwenye masuala ya mpira ndugu yangu nitakudanganya. Naweza nikasema mtu wewe, naweza nikamsema hata Ronaldo. Kumbe Ronaldo hayupo huku bwana.
Mchezaji gani wa kwanza kupachika bao kwenye lango lile?
Tiko Tiko wa Msumbiji.
Tiko Tiko?
Wa Msumbiji.
Ilikuwa mechi gani?
Taifa Stars anatoa bao la kichwa dakika 85.
We.
Kabisa.
Yaani hiyo ndo mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza Tiko Tiko inacheza Msumbiji na Taifa Stars michuano ya kufuzu AFCON. Sijui kombe la dunia, mechi kati hizo mbili. Tiko Tiko ndo anatuua sisi uwanja mpya kwa Mkapa baada ya kubadilishwa jina kuitwa uwanja wa Taifa.
Zamani ulikuwa unaitwa Taifa.
Taifa.
Sasa hivi ndo unaitwa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Ndo
Sasa mimi nataka nijue wakati unaitwa uwanja wa Taifa ni mchezaji gani wa kwanza kupachika bao pale?
Tiko Tiko.
Hiyo mechi ilipigwa mwaka gani?
Sikumbuki, lakini mwanzo wa uwanja unafunguliwa. Ilichezwa mechi ya Taifa Stars na Msumbiji.
Abdi Kasim.
Abdi Kasim.
Ndio.
Ilikuwa mechi gani hiyo?
Ilikuwa mechi ya kirafiki dhidi ya Uganda.
Ya Uganda.
Yeah.
Ilikuwa dakika ngapi?
Dakika nimesahau.
Mwaka gani?
2007.
2007.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Ule uwanja wa Taifa wakati unazinduliwa, ni mchezaji gani wa kwanza kushinda goli katika uwanja ule?
Mimi namkumbuka huyu Lunyamila.
Lunyamila ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kushinda goli.
Kushinda goli pale.
Ilikuwa lini hiyo?
Da, sikumbuki yani ilikuwa lini, maana muda mrefu kidogo ya.
Lunyamila ndo mchezaji wa kwanza kushinda goli pale. Da, nikushukuru sana.
Haina noma.
Mara moja sio mara mbili.
Kila wanapocheza Yanga lazima niwepo na timu ya taifa inapocheza lazima niwepo.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Uwanja wa Mkapa zamani ulikuwa unaitwaje?
Wote uwanja wa Taifa.
Ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Sasa mimi nataka nifahamu ni yupi mchezaji wa kwanza kushinda goli kwenye uwanja wa Taifa?
Alikuwa ni Abdikasim Babi.
Abdi Kasim Babi. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka sikumbuki, ilikuwa ni mechi ya timu ya taifa Uganda na Tanzania.
Umeweza kuwasikia wanasoka wenyewe wakizungumza soka vile wanavyoitambua wao. Kuna baadhi wamepatia swali, kuna baadhi wamekosea swali. Swali langu lilikuwa linauliza, je, ni mchezaji gani wa kwanza kupachika bao ndani ya uwanja wa Taifa ambao kwa sasa unajulikana kama uwanja wa Benjamin Mkapa? Jibu lilikuwa ni Abdi Kasim Babi. Huyo ndio mchezaji wa kwanza kupachika bao ndani ya uwanja wa Taifa, na ilikuwa tarehe 1 Septemba mwaka 2007 kwenye mechi ya ufunguzi wa uwanja huo baada ya kujengwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa serikali ya Tanzania, Rais Benjamin William Mkapa. Aliufungua uwanja huo na kukaribisha timu ya Uganda The Cranes kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.